Moja la ndoa hilo, mimi nitaandaa bonanza maalum.
Ndoa oye!
Bonanza hilo litakuwa la kuwapongeza wale wote waliopata ndoa kwa kupitia vilabu vya jogging. Maana yake nini? Maana yake tutawaonyesha jamii na umma. Kila mtu hapo ukimuuliza mumewe au mkewe kampata wapi, atakuwa amempata katika mahusiano aidha ya kazi au shule au jambo lolote lililowakutanisha kijamii. Sasa ili kuondoa ile dhana ya michezo hii kwamba ni michezo ambayo haizingatii maadili au ya ovyo, tuonyeshe kama watu wanapokutana katika elimu na baadaye wakaoana, watu wanakutana kwenye siasa na baadaye wakaoana, watu wanapokutana katika mambo mbalimbali na baadaye wakaoana, na hata sisi mchezo huu pia una uwezo wa kutufanya tukutane na hatimaye tukaimarisha jamii kwa maana ya kutengeneza mshikamano. Kwa hiyo hili naomba tulichukue, wale viongozi wa Mbagala wale umoja wa vilabu vya jogging Mbagala, naomba tulichukue tuone namna gani tutaandaa hilo bonanza, hata kama lisiwe kubwa sana, lakini tuwaenzi na tuwape pongezi wenzetu ambao wameitimiza ile slogan yetu ya afya, uchumi na ndoa.
Hauna baya baba.
Lakini la pili, na tunaomba siku hiyo kila mtu aje na mwenzake. Lakini la pili, wale waliooa, lakini la pili tumekutana kwa ajili ya uchumi. Tumeambiwa hapa kuna 1,700,000, na mimi nilisema pale ninapoalikwa na mimi nitaingia kama kikundi.
Asante.
Na mimi nitachangia mchango wangu. Huko nilipoanzia nilikuwa nachangia laki moja moja, lakini hapa nimepanda kidogo, ninawachangia kila nikija kama hivi nawachangia laki. Nilianza na Kilungule, niliwachangia, nafikiri bado wananidai laki, nitawamalizia. Tukafuata na Kaiju.
Ndio.
Kaiju nimewachangia zote.
Ndio baba.
Zimefika eh?
Eh baba, imefika.
Na hapa leo nitawachangia zote.
Asante. Asante baba.
Natoka hapa na 1,900,000.
Asante.
Naamini kwa hela hiyo mnaweza mkaongeza hata na matenti na mambo mengine. Ndugu zangu, wazungumzaji wamesema hapa, haya mambo ni kushirikiana. Tunaposhirikiana ndio tunazidi kusonga mbele. Mimi kwa wale ambao wananifahamu, historia yangu ya kushiriki na vikundi vya michezo haijaanza leo. Sio kwamba nashirikiana na watu katika kipindi fulani, nashirikiana na watu katika vipindi vyote, kipindi cha jua, kipindi cha mvua, kipindi cha raha, kipindi cha shida. Wenzetu Mbagala, miaka yote nimekuwa nikishirikiana na nyinyi, na hata juzi Teja tumeshirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo niwaombe sana vilabu ambavyo visiwe vinyonge. Kuna wale wanaotaka kufanya mwezi wa 11, tafadhalini karibuni.
Asante sana.
Tuwasiliane, tutashirikiana na vingine vyovyote ambao wataona inafaa kunishirikisha, na mimi niko tayari kushirikiana na nyinyi. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana. Jamani, mihela hii mmeiona? Mihela hii mmeiona?
Wewe sogea. Sogea hapo. Wewe sogea hapo.
Abarikiwe, madamu abarikiwe, nani abarikiwe,
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Abarikiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Nipige picha moja pale. Ndio hivyo.